Hello guys, how are you? Ni mko aje? Natumai mko wazima wa moyo na hata wa roho. Oh wow, wow. God is good all the time. And all the time God is good. Can you say God is good? All the time. God is good. All the time. God is good all the time, guys. I am just loving what God is doing in our Paulo. And mkiniangalia macho yangu, by the way, nimetoka tu kulia. Mimi naliaga tu of I'm always emotional. Emotional, emotional. You know, I just watched the hiyo video ya nini, ya jioni sahi. When I watched it, I was like, this is the best video I've been waiting for. Wale wamekuwa wakinifuata kwa video zangu nyingi sana. Mi naliaga ovyo ovyo yake, I'm so emotional. Woye. Hata mwenye atanioa atakuwa na shida. Akinipigia tu kelele tu hivi kidogo tu natoa tu machozi. Naliaga tu haraka haraka, but God is good. Yeah, so our Paulo, wenye mumekuwa mkinifuata kwa masiku nyingi ama kwa miezi nyingi ama throughout the year, ama since this thing happened, niliwaambia Bravo ama Paulo. Kwanza hiyo jina naichukia sana, maanake hiyo jina ilitenda maovu nyingi sana. Nikawaambia hata God ndiye alinipea hiyo jina Paulo kabla hajapewa na mtu yeyote. Nilisikia hilo jina. You know, I might be very small in the spirit, and I might be someone maybe who is not hard to deliver the message like that, but watu wengi mukisikiza maneno nimekuwa nikisema throughout the year, even 5 years ago, mimi hakuna kitu Mungu huwa ananiongeresha na kinakosa kukuja kutimia. Mambo mengi sana. Yes, if you pay attention, lazima Mungu kitu ananena na mimi nikuambie. Na ndio mnaonaga sometimes I take time even to tell someone like God is saying and God is saying. And sometimes I take time kabla nisikie kama mara ya kwanza ama ya pili ama ya tatu. But I so thankful to God because this is what I've been waiting for so long. Na wakati nimeona na ni wakati Paulo alianguka pale hivyo, mimi mara moja I heard just the voice of God immediately, like now God want to use him. And nikasikia kuna wengine walikuwa wanasema labda kuna wachawi, labda amerogwa. But me, I had it very exactly like God is going to use him to deliver message. And I'm so loving that. When I heard that name Paulo, I told you guys I was somewhere studying there. And I heard it very clearly that Paulo, mtumishi wa Mungu, God is going to use him mightily. Na kuna kitu pia niliwaambia, nitaenda nikiwakumbusha tu pole pole. Kuna video yangu pia nilitoa, I think it was last week, na nikasema huyu kijana asitafute baba yake because God is going to make him great. Hata huyu babake atamtafuta mwenyewe. Na God is going even to restore this man wherever he lost all those years he been outside there doing all evil things. God is going to restore him. You know, God is going to restore him. And this is not just something I am talking. Sometimes I'm inspired by the Holy Spirit of God. Sometimes I do analysis, but my analysis, it is combined by the Spirit of God. Sometimes I don't say thing because I just want to say, and sometimes I don't analyze because I just want to analyze. I analyze sometimes because I see thing in the realm of the spirit, you know, in the realm of the spirit. And I'm so loving that because I believe that huu kijana, yale maneno Mungu aliyoniongeresha ataenda kutumia huyu kijana in a very mighty way. Na ndio unaona kwa sasa hivi The whole family, tuseme sasa kama nani, anaitwa nani huyu mama yake? Mama yake ametokelezea wakati Paulo ametoka Tanzania na hakumuona ile wakati mwingine, manake hakukuwa na mwangaza. Sasa ni mwangaza Mungu analete mbele ya watu na mbele ya hii familia. Na kabla hata baba ya huyu Paulo akuje pale kwa studio kama vile tuliona, lakini hatukuona wakikutana. Nilikuwa nimesema even before, usiende kumtafuta baba yako, manake yeye atakutafuta. Na isitoshe atatafutwa na familia wengine ambao they all hated this young family. Yes, I said it and I'm telling you now, Mungu anaenda kutumia huyu kijana kwa njia kubwa sana. And this young man here, and this is a prophecy I'm giving, I'm not just talking. Ataenda kupatiwa bibi ambaye anajua kuomba, na not only kuomba, he is going also to be blessed with a prophetess. Yes, a prophetess of God. Mark this word, uiweke kwa soko, ndio utaenda kuinunua baadaye. Ama unasemaga uchukue hii maneno ninasema uweke kwa banki, at least utaenda kutoa na ile ka Mastercard, at least unanielewa. But anyway, there nimejoke tu kidogo, but hii ni maneno tu ninasema, na si maneno tu. Huyu kijana he is very great. Na wakati amenena pale hivyo wakiwa kwa ile msituni, I knew God is with them and God is going to do something. Yes. Na kwa uhakika, kama sio huyu Mungu ambaye tunatumikia, kama sio huyu Mungu ambaye amekuwa pamoja nasi siku zote, hii kesi imetoka mbali sana, na mahali imefika tunasema ni Ebeneza. Alright? Mahali imefika hii kesi tunasema ni Ebeneza. So everything is going so well. And when it's going so well, whom are we going to give glory? It is only God. Tumetoka mbali sana na kabro kangu. Kama nyinyi tu, nyinyi pia wapesi watazamaji, juu sisi wote ni wapesi watazamaji. And the way God is doing, it is not in vain. Mkiona hata kina Charles wamekaa kwa hii muda yote hawajapatikana, niliwaambia hata bado kabla hawajaenda TZ na Zanzibar, wakiwa bado Kenya, niliwaambia God is going to keep these two young men, is man or men, he's going to keep these two young men in his precious hand. Yani anaenda kuwalinda hata kama imekawia, Mungu bado anaenda kuwaleta wakiwa wazima wazima. Yes, I love trusting in God in everything. And I love, I love also waiting. I love waiting on God because I know what he say he will do, he will do it. If it was God who is speaking in God's people, in God's servant, what he say he will do, he will do it. Even if it tarry, it take time, God is going to do it. Yes. So, watu wangu, najua sijakuwa nikitoa video sana, I know that. And si kwa sababu ninapenda, ni kwa sababu ya circumstances. And ni kwa sababu pia kuna mambo ambayo najaribu kufanya chini ya maji kidogo. And I am so thanking God for everything. So watu wangu, tuendelee kuombea this young man because I know one day mutaona hata familia yake waliokuwa wamemchukia, yani waliokuwa wamemchukia ama waliokuwa wamechukia mama yake na baba yake, na pia maybe kuwasemea vibaya like hawatawahi nawili, they are coming kumuona, kwa sababu huyu kijana ile njia Mungu anaenda kumtumia naye ni kubwa sana, na atapendeka, atawekewa, kuna kibali inaenda kukaa juu yake. Kibali yani inaitwa favor of being loved. Even you can see it right now. Right now Mliowapenda sana now, right now, mliowapenda sana, mliowapenda sana kule kwa mitandao now, upendo yote imeenda kwa Paulo. Why do you think that? Manake he was most hated person, but God, he is not like a human. Ndio maana mnaona saizi this man atapendwa sana, na mi nimewaambia atapata mwanamke, not just a mwanamke, atapata a prophetess, a woman of God, a woman that will pray together with this man, a family that will stand together and preach the gospel of truth in this world. And let me tell you, Paulo, he's not a local man, because God, what God has put inside him, it is international, not local. Yes, one day, hata kama itachukua muda, you will remember this. I know I have fans, and I know I have people who keep my messages. Yes, who keep my messages and who keep the word that I speak here. Mimi ninajua kuna mambo Mungu anaenda kutenda, mambo mazuri sana, makubwa tena sana. All right? And I'm so loving this. This is from God, and this is a very powerful message that I am giving. Tuangalie huyu kijana vizuri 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 kabisa. Kama uko na nini na zawadi yako unataka kumpea, mpee, maanake atakuwa mpeanaji. The time is coming. The time is coming. Huyu kijana atakuwa mpeanaji. Wacha saizi mnamuona anatembea kwa mission ambaye ina milima na mabonde, ina miba kule nini kwa msituni, anatembea na slippers. Atakuwa akitembea, the time is coming, atakuwa ako na viatu zile ziko na ile walking crochet. Hata yeye akiangalia maviatu hivi anashindwa atavaa hiyo ni Sunday, na hiyo ni Monday, na hiyo ni Tuesday, na hii on Saturday, because God is going to bless him very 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 much. I know, nimeona kwa comment watu wakisema malaika alisema atamletea kiatu wakati mlimuona anatembea kule bila viatu. Yes, I said it, and my word is yes and amen, and I will do that. Yes, I will do that. I have a genuine heart. When I say I will do thing, I don't boast, and I don't say thing ndio nifurahishe watu, because I know what God told me about this young man. It is so powerful, and you will see it coming to pass. You will see it coming to pass, because it is coming to pass, and you will testify. Paulo, I am MK, and I've been praying for you, and with all Team Strong and all others, pastors, apostles, evangelists, analyzers, I have prayed for you. Nilikuwa na kuombea usikufe kabla ya wakati wako na kabla hujaokoka. I remember one on one I had with you. Now it is over 3 months ago. One on one I had with you over 3 months ago. I could see what I saw. I could see what I saw. And I remember very well. Yani, wacha tu hata nisiseme mengi kwa sababu hiyo ni video ishapita. Huwa ningekuwa tu na ile if I am that nini inaitagwa aje? Vile najua ile kuedit, juu hiyo editing ndio inanisumbuaga sana. It is too much job. Na hiyo time ndio pia sina hiyo sana. And ninge edit hizo video, hizo maclip hivyo 3 months ago, 5 months ago, and then you see what God has spoken, it is coming to pass. It is coming to pass. Hello, are you hearing me? Oh? Yes. So tuendelee tu kumuombea by the way, na ninawapenda sana Team Strong. Tuendelee kusimama pamoja na tuendelee kupendana. Upendo ni nguvu na upendo ni umoja, si ndio? Alafu wherever we can support, we support, and wherever you cannot support, You just don't do it just because you don't have or you don't want to do that. Kwa sababu nimeona some comment, wengine wakisema I joined conmanship ya nini ya kukoni watu. Let me tell you guys, me as MK, I am very, very, very innocent. And anything I do, I do it innocently. Yes. And also, I don't do things na ndio niibie watu. Nafanya hivyo kwa sababu I see what I am doing kwa hiyo nini, kwa hizo pesa. Tumechangia watu wengi, tumesaidia watu wengi kwa hii channel yangu, wameweza wengine kukombolewa, tumeona hata watoto wamekombolewa, tumeona hata hawa vijana wa mama wamekombolewa kwa ile mchango tumekuwa tukifanya kwa Team Strong. So why do you want to spoil a good heart or a good work we've been doing? Kunaambiwa tenda mema na uende zako. Usilete ile nini kuwaza, yani ile kuharibu ile kitu mulifanya kitu mzuri, 'cause you know I am just a human, all right? I'm just a human. Na not only a human, mimi ni mtu ambaye ninakuwaga na roho yangu tu, yani ile safi, na sijipigii debe ati niseme ninakuwaga tu na roho safi. But I am saying, iko wapi hiyo nini kitu? Ngoja kidogo. Poleni, nilikuwa kuna kitu nilikuwa lazima ningeifanya tu sahi. So ndio nilikuwa nasema watu wangu, ukifanya kitu, fanya kitu na uende zako. Unaona, Mungu ndiye atakaye kulipa. And I'm so loving you guys so much. Tuta come back, nitafanya more of a live stream, msiwe na wasiwasi. Ni vile mambo imekuwa mengi na vile mambo imekuwa pale na pale hivyo vitu kama hizo. And mimi najua when time is there we shall inaitagwa revisit, ama we shall come back powerfully kuanalyze na pia interviews and also so many things, you know. Mungu anaendaga akileta mambo mapya kila wakati. And wacheni yote tumwachie Mungu. Juu some other thing, example like hiyo kufanya mambo ya YouTube, ikuwagi kwamba tunafanya tu ndio tuweze tu kupata tu pesa, but sometime tunafanya na tunaweza kuelimisha watu na pia maybe kuona mambo in another perspective way, si ndio? Msimubarikiwe sana. Ninawashukuru sana wale ambao bado mna like video zangu, na wale ambao mna share video zangu, na wale ambao mumesubscribe. Wageni mkaribuni sana. Nina walombo tof. Nina walombo tof. Nawapenda sana tena sana, na Mungu awabariki. Anyway, Team Senior David, I love you guys. Keep doing the good job you are doing. Hakuna kitu mzuri ambaye ninaweza nikasema, ila ninasema Mungu awabariki sana na Mungu aendelee kuwatumia. Manake this is a mission and ni mambo Mungu ambaye anawatumia mnafanya, kwa sababu kuna wengine wakipewa kazi kama hii ambayo mnafanya nyinyi wote, hiyo Senior David team, kuna wengine hawataweza, but you guys are doing very great job. Mungu akubariki Kabro na abariki the whole team. Mungu awabariki sana. Ninawapenda sana, mkuwe na usiku mwema na pia mkuwe na asubuhi njema ambao wanaamka kule Australia maybe na kule China, China. So mkuwe na nini njema kabisa. Yes. So good night. Mubarikiwe sana. Ni mimi wenu MK.